Wanawake ninyi ni wadhaifu katika mavazi sana. Na vijana wa kiume nao kuta wamekuja na visuruali vyao huku nyuma huku kime mkanda huko kwenye makalio hapa, kuonyesha kwamba kichwani hazimo. Hawamjui Mungu ni nani hapa. Wanafikiri kwamba Mungu ni rafiki yao fulani wakutana naye Kariakoo huko. Sio hivyo. Mungu yuko tofauti sana na sisi, huwezi kumlinganisha. Yeye yuko nje ya hewa, havuti hewa, sisi tunavuta hewa. Yeye yuko nje ya chakula, hakuli, sisi tunakula. Yeye yuko nje ya dhambi, tuko ndani ya dhambi. Yeye yuko nje ya mauti, sisi tuko ndani, tuko kwenye mauti. Yuko tofauti kabisa na mambo mengine. Ni nafsi moja ambayo huwezi ukaieleza na haiwezekani kuieleza. Ametufunulia machache tu ya kumfahamu tupate wokovu. Tumheshimu. Vaa mavazi ya kujisitiri. Mnakuja hapa wengine kama ni mbele hapa shule ya Sabato, mnafanyaje? Kigaoni kifupi. Halafu unachukua Biblia ndio unafunikia mbele hapa. Biblia ndio ya kufunika uchi wako, pumbavu wewe. Huna akili kabisa. Huna heshima mbele za Mungu. Unabaki kukivuta vuta kisiketi au unakivuta kienda, akivutiki kile, usikipima kifupi. Unakivuta cha nini? Mheshimu Mungu na mahali pa ibada paheshimu. Njoo na nguo zako ndefu. Kama kesho ukija hapa, kama huna nguo ndefu na vimini, njoo na kanga, funga kiunoni humo mpaka utakapata nguo zingine. Acha kudharau Mwenyezi Mungu. Alafu anasema kwamba pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Si unajua amri zote 10 ukiacha ile ya tano ile, amri zote 10 zina hii si, not by. Si usiwe na miungu mingine, usifanyie sanamu kuchonga, usitaje jina la Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Sabato, siku sita fanya kazi, siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu. Siku usifanye, usizini, usiue, usiibe, usitamani. Ile si inakataza, ni no, usifanye. Na hapa itumia hiyo hiyo, anasema si kwa kusuka nywele. Wewe ukitaka kwenda kujadiliana, lakini unajua mimi Mungu angalia moyoni tu, kwa nje ndiko, kwa nje huko angalii, moyoni ndiko sawa sawa, shauri yako. Mimi nikwambia si kwa kusuka nywele. Ukitaka kusuka kayasuke, unasema mimi na nia nzuri tu, ndio njia ya kwenda jehanamu imepambwa kwa nia nzuri.